Kwa mimi nakuhakikishia mtu wa Mungu kwamba kuna maisha inawezekana ukawa huru kabisa na ukawa mzima na ukatoka kwenye vidonda vya tumbo ulivyo navyo, ukatoka kwenye mateso ulio na, inawezekana kabisa. Acha kiburi, acha kiburi. Ni kweli unasema imani yangu ni ya kweli, lakini usishikilie kitu ambacho kitaangamiza maisha yako. Shikilia ukweli wa Kristo Yesu. Huu tunazungumzia jambo ambalo tumeliona lililotoka juu, nalo unaona kabisa macho yetu yameona na mikono yetu imeshika, imeona juu ya habari ya neno la uzima. Naona kabisa nalo limedhihirika juu ya maisha yetu. Walikuwepo watu na vidonda vya tumbo vimeondoka, walikuwepo watu na pressure vimeondoka, wamekuwepo watu kadha kadha wamekabiliwa na vitu kadha kadha vimeondoka. Tumeviona kwa macho yetu. Wala haitajiki sadaka yako mtu wa Mungu, haitajiki kutangulia sadaka. Hatutoi ili tubarikiwe, ila tunatoa kwa sababu tayari tunaona Mungu ameagusa maisha yetu, ameshatuponya na maisha yetu yamekuwa huru, na ndio maana tunamtolea. Hatutangulizi sadaka, mtumishi wa Bwana. Siongei hili kwa sababu tunataka sadaka ili wala tunataka sadaka ama tuongeze washirika watu ambao watakuwa wanakuja kutoa matoleo. Hapana, hapana mtumishi wa Mungu, hapana mtumishi wa Mungu. Nia na madhumuni kabisa ni kukusaidia wewe uliyekwama, vile ambavyo tunaona kuna kiwango ambacho Kristo ametufadhili. Nisipoongea haya, naona kabisa vile ambavyo niko huru, naona kabisa ama kwa namna yote inawezekana kabisa umekata tamaa kwamba unaweza ukapona kwenye presha ulionayo, kwenye kisukari ulicho nacho, ama kwenye aina yoyote ya magonjwa ulionayo, kwa sababu labda ni vile ambavyo umehudhuria makanisa kadha kadha na unaona kama vile hakijatokea chochote, hakijatokea chochote, na vile ambavyo najiona labda nimemuomba Mungu, kuna kiwango naona kabisa nimemuomba Mungu, nimefunga, nimejitahidi kwa gharama yote, lakini naona bado maisha yangu yanadidimia. Na si ajabu hata maombi umepunguza, ama hamasa yako kuhusu Mungu nayo imepungua. Mi nimekuja nikutie moyo, si tu kukutia moyo, ila nikupe suluhisho la kudumu kwa yale niliyoyaona kwangu na maisha yangu, vile ambavyo Kristo ameyabadilisha na vile ambavyo tunaona ametuweka katika hali ambayo sio rahisi kugusa magonjwa. Tunaposema kugusa magonjwa, tuzungumzie hicho kisukari ulicho nacho, ama hizo pressure ulizonazo, ama magonjwa yoyote. Tunazungumzia tu hata homa za kawaida kawaida, sio vyepesi kutugusa, sio vyepesi kutugusa. Sio dhambi kuumwa, mtumishi wa Bwana. Napenda niliweke wazi tu mapema, sio dhambi kuumwa, sio dhambi, ila waga tunasemaga kuwa uyaone. Natamani uliye katika aina yoyote ya mateso, uliye katika aina yoyote ya masumbufu, unayepitia maisha fulani ya dhiki kadha wa kadha, mi nimekuja leo nikupe jibu, nikupe password fulani kwamba kuna maisha yanawezekana na wewe kuponywa kabisa ugonjwa wako na kuwekwa huru kabisa. Inawezekana, inawezekana kabisa. Si ajabu ni vile ambavyo umesikia shuhuda kadha kadha za watu wanasema kwa nabii kule wanaponywa, mimi niliponywa kitu hiki. Si ajabu nako kaenda unashangaa wewe, hola wenzangu mbona vile wanapona, lakini mimi nashangaa mimi bado siponi, mimi hali yangu iko vile vile. Si ajabu, sikatai vyote hivyo umekutana navyo, ama mahali labda unaposali si ajabu ukiangalia mahubiri ambayo anahubiriwa, ukiangalia ni kama vile ana baraka kwa kiasi kwamba unaona mhubiri wako yani sio rahisi kuhama hapo ulipo, kwa sababu ukiangalia ile mahubiri ukiangalia alipokutoa mbali na vitu kadha kadha. Lakini acha nikuelezee jambo moja, mtu wa Mungu, kuliko wewe kuwa mshabiki wa imani ulionayo, kuliko wewe kuwa mshabiki wa nabii uliye naye, kuliko wewe kuwa mshabiki wa shuhuda za watu ambao tayari wanasema Mungu ametufanyia mambo kadha kadha, mimi nikuhakikishie wewe kuwa salama na maisha yako kuwa salama ni bora zaidi kuliko wewe kukaa mahali ambapo nahisi unataka ukae, kwa sababu ukikaa mahali ambapo Mungu alitaka ukae, sio rahisi ukawa hivyo ulivyo. Ndugu, kisukari kinaponyeka, kisukari kinaponyeka, presha zinaponyeka, vidonda vya tumbo vinaponyeka.
Vinaponyeka kabisa, sio kwa imani. Anakwambia yeye ni kwa sababu huna imani, labda umeombewa kwamba huna imani ama yani kiufupi haihitajiki vyote, wala haihitajiki kiwango chochote cha sadaka, mtu wa Mungu, wala usijiandae na kiwango chochote cha sadaka ili uponywe magonjwa yako. Usiandae, usifunge safari kutoka hapo ulipo useme nataka nisafiri niende sehemu fulani, kuna nabii fulani. Usithubutu, mtu wa Mungu. Mimi nakuhakikishia Mungu anataka tu ufahamu jambo moja, ufahamu tu neno moja likuweke huru. Fahamu neno moja tu likuweke huru. Kwani hapa ninapoongelea tu habari ya uzima, kwamba wewe inawezekana kabisa ukaponya iko kisukari, ukaponywa huo ukimwi, ukaponywa kabisa gonjwa lolote ulilo nalo. Kwani tusiniamini? Hata kama ukiamini utakuta. Yaani bora uamini alafu usije ukakutana nacho, kwa sababu tayari umeshasumbuka kwenye vingi. Madam takuelekeza njia ya Kristo. We tu niamini, we tu amini haya maneno ninakwambia kwamba inawezekana kabisa, sawa sana neno la Mungu kama Biblia hii inavyoongea, kama Biblia inavyoongea kwamba inawezekana, sio tu kwa sababu Biblia inaongea, ila ni vile tu ambavyo maisha yetu tunaona kabisa, hata kanisani tulipo, vile ambavyo unaona mtu amekuja na gonjwa hili gumu limeponywa, huyu kaja na vidonda vya tumbo vimeponywa, huyu kaja alikuwa anatumia miwani ameacha kutumia pasipo maombezi yote, pasipo kufanyiwa maombi na mtu yeyote, pasipo kutoa sadaka ya aina yoyote. Mungu hahitaji fedha yako. Mungu hahitaji hivyo. Mungu hahitaji wewe usafiri kutoka sehemu moja, sio mfuate nabii huko. Hapana, ni wewe tu kwanza kuanza kufungua moyo. Kufungua moyo, uache kushika imani za kijinga na ushabiki wa kijinga ambao unaponza maisha yako, kwa sababu kinachokula maisha yako wewe ni hiyo mizaa, ni mizaa. Yani unacheza kwenye eneo la maisha yako. We unachochezea, unacheza kwenye eneo la maisha yako. Unapoangalia, mbona kanisani kwetu kuko hivi, mbona kanisani kwetu unaona mahubiri na watu wanaongezeka, watu wanaongezeka, na yule kanunua nyumba, itakuwa inaonekana Mungu anabariki. Ndugu, Mungu ni mkuu kuliko hizo nyumba ambazo wanasema wamebarikiwa. Mungu ni mkuu kuliko hao wachumba wanaosema wamebarikiwa. Nisitoke sana huko, nisitoke sana nje. Nataka niongee kitu kimoja. Inawezekana kabisa ukawa huru kama nilivyo huru. Inawezekana kabisa ukawa na afya kama nilivyo na afya. Inawezekana kabisa ukawa salama kama vile ambavyo sehemu yetu ya Kikosi Kazi cha Injili ambavyo tuko salama. Inaweza kawa unadhani ni vile tu ambavyo labda tunashabikia. Kwa nini usionje huyu Yesu tunayemwabudu uone? Kwa nini usionje huyu Yesu walao kidogo? Muonje tu kidogo huyu Yesu wala uone kwamba ndani yake kweli kuna ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachoongelea hapa ni nini? Inawezekana kabisa wewe ukawa huru na ukatoka hapo napo nani uliposhikwa. Acha nikusomea andiko hili katika waraka kwanza Yohana mstari wa kwanza. Anasema lile lililo kwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima. Acha nirudie, lile lililokuwako tangu mwanzo, lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, yani macho yakaona, macho yakaona, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa. Na mikono inapapasa kabisa. Unapozungumzia mikono inapapasa, unazungumzia hii mikono inapapasa, ni vile ambavyo ikiangalia mkono huu unaona inapapasa, inaangalia, inaangalia, ukiangalia kwenye kichwa inapapasa popote, inapapasa popote, inajiangalia na popote pale inapita popote inapapasa, na macho yanatazama, yanaona kabisa. Kwa habari ya neno la uzima, tunazungumzia uzima ambao unaonekana kwa macho kabisa.
Tunazungumzia uzima ambao macho ya kawaida kabisa ya nyama yanaona. Tunazungumzia uzima ambao ukishika mkono wako, ukiangalia mikono yako, unaona kabisa mikono yangu ni mizima. Mikono, miguu, ukijinyosha, ukijiangalia katika maeneo kadha kadha, unajiona kabisa ni mzima. Anasema tulioliona kwa macho yetu, tulilosikia kwa masikio yetu, mtu kadha kadha. Anaendelea mstari wa pili, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona. Huo uzima huo uzima ukadhihirika, nasi tukauona, nasi tumeuona. Tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele. Tena twashuhudia huo tuliouona huo kwa macho yetu, huo tunaoshuhudia, huo uliodhihirika. Kitu mpaka kidhihirike ni kile ambacho kinaonekana kwa macho ya nyama, macho ya nyama kabisa. Kitu mpaka kidhihirike ni kile ambacho macho yanaona, sio danganya toto, watumishi wa Bwana, sio danganya toto. Macho kabisa yanaona, yanaona kabisa. Yule alikuwa hawezi, sasa anaweza. Yule alikuwa hawezi hata kutembea, sasa anaweza kutembea. Yule alikuwa hawezi hata kusimama, sasa anaweza kusimama. Sio kwa danganya toto ya kusema kwa imani. Macho kabisa yanaona, huyu tangu utotoni mwake hili jambo hakuweza, kwa sasa anaweza. Kwa sasa anaweza kabisa. Acha niendelee kukusomea hapa. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba. Huo uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu, ukadhihirika kwetu, uzima ukadhihirika kwetu kwenye huu mwili huu, ule uzima uliokuwepo kwa Baba ukadhihirika na juu ya hii miili. Ndio mikono inapapasa kabisa, unaona kabisa mikono unashika popote, unaona palikuwa panauma, kwa sasa hapaumi tena. Ukiangalia popote, ukijinyosha popote, unaona kabisa mimi ni mzima. Tunazungumzia uzima wa milele ambao tunaanza nao hapa, huo tunaenda nao. Tunazungumzia uzima wa milele, tunaanza nao hapa, tunaenda nao, tunatembea nao. Sio rahisi kudhurika na chochote, sio rahisi kudhurika na kikohozi. Ni kweli, sio dhambi, watumishi wa Bwana, hicho kikohozi nacho ambacho ni kawaida kwa wengine, hayo mafua ambayo yakikaa, yani yamekaa kwa wengine lakini neno la Mungu ni hili, halijabaki tu hapa, ila kwa sehemu kuna maisha tumeyaonja, kuna maisha tumeyaonja. Nimeona kuna haja nikuelezee kama vile ambavyo Mungu amebadilisha maisha yetu na watu kadha kadha waliotoka kwenye mateso kadha kadha wamebadilika. Hawa walikuwa wanatumia miani, macho yanauma, vichwa vinawauma. Imewezekana kuponywa, imewezekana kuponywa na ni wazima kabisa, sio propaganda. Hatuamini katika imani sema naamini katika jina la Yesu nimepona, wakati hujapona. Sisi hicho hatuamini, hatuamini hivyo vitu. Sisi tunachoamini unaposema nimepona, ambaye hebu jipeleleze tena. Waga hatuaminigi kirahisi na hatuaminigi kirahisi isipokuwa lile ambalo tumeliona kwa macho yetu na tumelithibitisha kwamba huyu alikuwa hawezi kutembea, sasa anatembea. Kama vile ambavyo wengi wetu tumeponywa na maisha yetu yameponywa, na kwako inawezekana. Haijalishi umekata tamaa kwa namna gani. Si ajabu sadaka umetoa nyingi, lakini hazikufanikisha kuponya magonjwa yako. Si ajabu ulikuwa na jitihada kadha kadha katika Mungu, unajaribu walau unahisi ni kwenye jitihada hizo unaweza ukafanikisha labda walau maisha yako yawe huru kwa kiwango fulani, lakini umeona hola. Mimi nikuhakikishie, hebu jaribu mfumo ambao tunatembea nao. Jaribu mfumo ambao tunatembea nao. Jaribu na ibada zetu walau kwa mara moja, mbili, tatu. Hebu jaribu kuonja mfumo ambao tunaendelea nao. Mimi nakuhakikishia wewe kuwa huru inawezekana kabisa.
Wewe kuwa mzima inawezekana kabisa. Wewe fuatilia tu na mafundisho kadha kadha ambayo yanaendelea hata katika channel za Kikosi Kazi cha Injili. We fuatilia tu hiyo Facebook, ukisearch tu pale Kikosi Kazi Channel ama Mbarikiwa Mwakipesile, utakutana na mafundisho kadha kadha na ratiba kadha kadha ambazo na shuhuda kadha kadha ambazo wengi ambao tulikuwa hatuwezi kabisa na maisha yetu tulishindwa kabisa. Tunaona kabisa kuna aweni tunayo na tunajiona tuna heri tena. Sisi ambao tulikuwa tunaona kabisa haikuwa rahisi, tukajiona tuna heri, lakini unaona kwa sasa inawezekana kabisa. Niendelee na nizidi kukwambia kwamba kuna maisha inawezekana. Wewe kuishi bila ugonjwa wowote inawezekana. Mungu amekuumbia raha. Ukisoma katika Matendo ile 3 mstari wa 19, maandiko yanasema tubuni basi na mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwake Bwana. Mimi nakuhakikishia, anaposema zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwake Bwana, sio magonjwa ulionayo. Unaweza kusema ni majaribu, ndugu, ni majaribu nakuta Kristo ni hao. Yaani wote wanajaribiwa. Yaani wote wanajaribiwa safari za hospitalini wote, yani ni wote ni kujaribiwa tu. Wakristo wanaishi kama wapagani, hajulikani nani mpagani nani Mkristo, wote wakipanga foleni hospitalini, uje kanisani tukuombee. Hapo wanajadili pale, wanajadili, mzee kanisa anajadili na mtu tu amekutana naye mtaani, si ajabu uje tukuombee kanisani, Yesu anaponya, lakini naye pale kuna vidonda vya tumbo vimemtinga tu mahali. Na kuhakikishia Yesu hayuko hivyo. Yesu hayuko hivyo. Yesu hayuko hivyo. Na kuhakikishia, maandiko yanasema mtu mwovu ana mapigo mengi, bali mwenye haki atafadhiliwa. Mungu atamfadhili. Hiyo ni Zaburi mari ya 32 mstari wa 10. Mimi nakuhakikishia inawezekana kabisa ukaishi maisha mbali na mateso. Maandiko yanasema amani atoayo Mungu hakuna mwanadamu awezaye kuiondoa. Hakuna cha kuiondoa. Iwe ni chochote, iwe ni magonjwa, iwe ni chochote, hakuna. Mungu amekutengenezea msingi ambao sio rahisi kiwepo chochote cha kuondoa, kiwepo chochote cha kuondoa. Kwa mimi nakuhakikishia mtu wa Mungu kwamba kuna maisha inawezekana ukawa huru kabisa na ukawa mzima na ukatoka kwenye vidonda vya tumbo ulivyo navyo, ukatoka kwenye mateso ulio na, inawezekana kabisa. Acha kiburi, acha kiburi. Ni kweli unasema imani yangu ni ya kweli, lakini usishikilie kitu ambacho kitaangamiza maisha yako. Shikilia ukweli wa Kristo Yesu. Huu tunazungumzia jambo ambalo tumeliona lililotoka juu, nalo unaona kabisa macho yetu yameona na mikono yetu imeshika, imeona juu ya habari ya neno la uzima. Naona kabisa nalo limedhihirika juu ya maisha yetu. Walikuwepo watu na vidonda vya tumbo vimeondoka, walikuwepo watu na presha vimeondoka, wamekuwepo watu kadha kadha wamekabiliwa na vitu kadha kadha vimeondoka. Tumeviona kwa macho yetu, wala haitajiki sadaka yako mtu wa Mungu, haitajiki kutangulia sadaka. Hatutoi ili tubarikiwe, ila tunatoa kwa sababu tayari tunaona Mungu ameagusa maisha yetu, ameshatuponya na maisha yetu yamekuwa huru, na ndio maana tunamtolea. Hatutangulizi sadaka, mtumishi wa Bwana. Siongei hili kwa sababu tunataka sadaka ili wala tunataka sadaka ama tuongeze washirika, watu ambao watakuwa wanakuja kutoa matoleo. Hapana, hapana mtumishi wa Mungu, hapana mtumishi wa Mungu. Nia na madhumuni kabisa ni kukusaidia wewe uliyekwama, vile ambavyo tunaona kuna kiwango ambacho Kristo ametufadhili. Nisipoongea haya, naona kabisa vile ambavyo niko huru, naona kabisa nadaiwa kwa sababu uhuru huu sikupewa kwa ajili yangu tu mwenyewe, ila Mungu ameniweka tu kuwa alama kwamba kama kwangu imewezekana, uhuru wa maisha haya umewezekana, maisha haya kuwa huru kiasi kwamba sio rahisi gonjwa likaja kirahisi kwenye mwili, sio rahisi mafua, malaria vikaja kirahisi, sio rahisi. Kama kwangu imewezekana, naona kabisa inawezekana kwa mtu yoyote. Naona kabisa yoyote anayeingia kanisani, anayeshiriki ibada tunazoshiriki, unaona kabisa ni kweli hawekei mkono, ni kweli hatutangulizi sadaka kwamba yeye toa sadaka, ni kweli, lakini unaona sehemu ya maisha yao wengi wamefanikiwa na kubarikiwa. Mi nakuhakikishia Nikutie tu moyo kwamba inawezekana kabisa ukatoka kwenye mateso ulionayo. Acha kuwa muumini wa shuhuda za watu ambazo hey, wameponya, hey, nabii fulani hey, anaponya. Achana nako huko, mtumishi wa Mungu, achana nako. Njia yoyote ambayo unaenda kama kwa mganga wa kienyeji tu ukaponywe tu, unaona kabisa watu wanaenda kuombewa ni waovyo, wakirudi na tabia zao zile zile chafu, wanaenda huku wana vimini wana vinanii, wanarudi huyu ana mume mwingine huku, huyu ana kiawara, huyu maisha yake, yaani unaona kabisa maisha yao ya ovyo, wanaenda kuombea. Ndugu, Mungu kabisa, Mungu kabisa, Mungu kabisa utamwona pia katika maisha ya watu, maisha ya watu utamwona tu akiwa anadhihirika. Nimalizie kusema haya kwamba haijalishi umejikatia tamaa kiwango gani, uelewa tu inawezekana wewe ukawa mzima tena, maisha yako yakawa na heri tena, na ukamfurahia Yesu katika kiwango ambacho ulitakiwa mfurahie. Karibu kushiriki katika ibada zetu. Karibu kushiriki katika ibada zetu za Kikosi Kazi cha Injili. Unaweza ukafuatilia hata kwa njia ya YouTube. Ukisearch tu Kikosi Kazi cha Injili channel YouTube, ama ukisearch Facebook utakutana na mafundisho kadha kadha. Karibu uone vile ambavyo Mungu anaweza kuponya na anaweza kutuongoza katika ile raha aliyokusudia. Amina.